2017 kuingia mwaka 2018 tulikuwa hapa Imani watatu, mimi, pasta na mchungaji. Tulipokelea mwaka hapa Imani. Tulipanga mambo mengi sana, tuliomba mambo mengi sana. Mungu mimi amenitendea mengi. Haleluya.
Amen.
2017 kuingia na 8 nilikuwa nimepanga. Nikamwambia Mungu naomba nihamie kwenye nyumba yangu mwaka huu.
Yaani alikuwa amepanga nyumba, sio kwamba amepanga mipango.
Nikahamia. Nimeoa, mke wangu si yupo hapa. Mama njoo mbele.
Okay.
Nikahamia nyumbani kwangu, nikamwambia Mungu naomba nikija 2018 mwishoni kuingia 2019 niwe nimemaliza kila kitu. Namshukuru Mungu mpaka rangi.
Makofi kwa Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Jambo la pili, namshukuru Mungu tulikataa kuvunwa. Kuna sehemu tulikuwa tunaabudu, ukionekana kutoka umekuja huku tayari unaonekana muasi, tukaombewa mabaya, tukagongwa nyundo, tukagongwa misumari, tukafungiwa magogo, tukaburutwa, tunaburutwa na uchumi wao na ndoa yao ivunjike.
Karibia kuvunwa.
Tumepitia mengi, lakini Mungu ametusimamisha.
Amen.
Kuna wakati ilikuwa ngumu, nilishuhudia kabisa mke wangu siku moja alikufa. Yaani nimeamka saa 8 usiku nikakuta mke wangu amelala chini, hajaniambia, nikakuta amelala chini, mapovu yanatoka, ameshanyoosha miguu, mikono, kila kitu, yaani tayari ameshakufa. Nikawaza haraka haraka, nikampigia jirani simu. Jirani yangu akaja, tukafunga ufahamu, tukawa tunaenda hospitali. Lakini jirani nikampigia mama simu. Mama, mke wangu amezidiwa, aongei na ni ghafla. Akaniambia sawa, yeye mama akafikiri kwamba mke wangu anakaribia kujifungua, yeye akafikiri hivyo. Kumbe ni hatari. Tukaenda mpaka Levolosi, kwa kuta madaktari hawapo, tukaambia twende Mount Meru. Tukiwa posta, mke wangu akazinduka, akasema anipeleke kwenye maombi. Nikageuza gari, tukaja hapa Imani, pasta akaniambia pole, huyo mke wako mkuja naye hapa, huyu ni msukule. Na mimi kumwangalia kweli, mbona kama sio yeye kweli? Akaambia hapo ulikuwa ungeenda tu Mount Meru, wangechoma sindano, ingekuwa mambo mengine. Namshukuru Mungu sana. Hii 2018 kwenda 2019 tukiwa ni wazima, tuna furaha, tulikuwa wawili, Mungu ametumekuwa watatu, Mungu ametubariki nyumba.
Sio watoto wanne bwana.
Namshukuru Mungu sana. Na leo nimeweka ahadi kwamba sitaki tena kutumia Corolla namba A. Pastor, nataka Premio moja
Amen.
au Honda vile.
Hallelujah.
Hiyo ndio gari mtumishi natembelea mwaka.
Yes.
Naipokea kwenye madhabahu hii hapa. Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Labda kabla Mali hajasema, mimi niseme wazi. Kama mwaka jana pia alipokuja na tukaungana mahali hapa kumwomba Mungu na Mungu amempatia. Na hilo alilotamka hilo. Tunataka kwa neema ya Mungu mwakani Mungu akitufikisha tarehe kama hizi kwa msaada wake atikishe tena ufunguo kama alivyokuwa ametikisa mwaka jana.
Mimi nimemfanya mtumishi rafiki yangu, lakini si wa kumzoea. Make huyo hazoeleki kwa mambo ya kawaida. Lazima uwe na hofu na mtumishi wa Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu mwaka jana mwezi wa 12 sikuwa hivi kama nilivyo. Ninamshukuru Mungu kwa sababu amenipa sehemu sahihi ya kuweza na madhabahu sahihi, kwa sababu niseme kwamba kama hujapata sehemu sahihi ya kuweza kupeleka hoja na haja za moyo wako na mapito unayopitia, utapata shida sana. Lakini namshukuru Mungu kwamba Mungu amenisaidia tangu nimekanyaga madhabahu hii. Nilikuja hapa nikiwa choka mbaya. Nikiwa choka mbaya, nilikuwa nakaa pale nyuma nalia machozi tu. Lakini leo namshukuru Mungu, nasimama madhabahuni hapa nikimshukuru Mungu sana. Kingine ninachosema, wewe ambaye uko hapa, hauko kwa bahati mbaya.
Ila ninachokuambia, kumtumikia Mungu kuna faida. Mimi nilikuja hapa, sikuja kwamba kuja kanisani wala sikushawishiwa na mtu. Nilikuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi ya kujitolea. Nakumbuka watu wengi walikuwa wananiona hapa navaa koti, nafanya kazi na koroga zege, nakata miti na chenso, lakini hakuna alikuwa anajua kwamba napita mapito gani. Leo ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya kutumika, nikijua ninatumika sehemu ya aina gani, na kwa sababu ninatumika, kwa sababu najua kumtumikia Mungu kuna nini. Yaani moyo wangu una furaha kweli. Yaani ninamshukuru Mungu sana. Leo nasimama hapa nina furaha kwa sababu ya matendo mengi. Mwaka jana nyumba yangu ilikuwa iuzwe na benki, lakini leo sio yule ambaye nyumba yangu ilikuwa iuzwe na benki. Yaani kwa maisha yale ambayo nilikuwa najihesabia kwamba nina maisha, lakini sio ambayo ndio leo nayo leo. Ila ninamshukuru Mungu sana. Nimekanyaga hapa nikiwa na shida, leo namiliki semi-trailer mbili mwenyewe.
Labda niseme nimsaidie, ameshindwa kusema tu. Wakati anakuja nyumba ilishachorwa na benki kwamba inauzwa. Kwa hiyo madalali walishakabidhiwa ile mandate yote ya kuuza ile nyumba. Kwa hiyo wakati huo anakuja, ilikuwa ndio wakati ambao pia tunakata miti, tunajenga na kuendelea. Na wakati mwingine alikuwa anakaa kwenye hiyo miti ambayo ilikuwa hapo tulipojenga ukuta, amekata, anatoa ule udongo namna hii ili kukata, huku anatoa machozi. Yaani akikumbuka kwamba nitarudi kukaa wapi au kulala wapi. Nyumba, kumbuka ni nyumba kweli kweli, kubwa ya kisasa sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu. Anachosema mtumishi, nilitafuta, nina nyumba Ngaramtoni, nina nyumba Katavi na nyumba Dar es Salaam, lakini niliuza, hakuna mtu aliyepatikana kununua.
Tena alishusha bei kabisa ya chini kabisa, bei ya kutupa. Hakupatikana mtu
Stewart rafiki yangu anafahamu. Ima walijaribu kuangalia kila namna, yani walikosekana wateja, lakini Mungu aliye mwaminifu, sikuuza nyumba, sikuuza chochote hapa. Hapa mjini na viwanja zaidi ya 10, yaani mashamba, lakini sikupata mtu wa kununua. Mungu alifanya katika hali ambayo isiyo ya kawaida. Yaani zilikuja mimi mpaka mtumishi alidiriki kuuza gari yake ikakosa mteja kwa kunionea huruma. Nikamwambia mtumishi hapana. Lakini Mungu alifanya kitu ambacho ya kipekee. Nililipa deni nikamaliza. Wakati ule ule Mungu alifungua milango isiyo ya kawaida. Nilipata hela, yani mpaka nikaa namwambia mtumishi, sijui nitafanya nini. Leo ninamshangilia Mungu na kumfurahia Mungu. Nilikuwa ninatoka hapa saa 6 ya usiku, nafika nyumbani nalala getini.
nje ya geti.
Namwambia mtumishi, nikitoka hapa lazima nikalale nje. Mtumishi amini. Asubuhi ananipigia, ambaye ndo nimeamka hapa asubuhi getini. Ila Mungu ukimheshimu, Mungu atakuheshimu. Ukimtumikia atakuheshimu kabisa. Mimi nawaambia, amefanya mambo mengi. Nimejenga nyumba Katavi, leo ninamiliki biashara, biashara zaidi ya biashara, nina magari hayo, mtumishi anajua, mengine ameyawekea, ameyaombea mwenyewe. Kwa hiyo namshukuru Mungu, amenilinda, amenipigania, amefanya mambo mengi ambayo nampa utukufu.
Amen. Labda kabla Ugasa hajaanza nifafanue, maana watu wengine watajiuliza kwamba huyu Mungu amefanya fanyaje mpaka huyu mtu kutoka kwenye hatua hii mpaka kuingia kwenye hatua hii. Wakati yeye ndiye alikuwa injinia wetu wa kukoroga zege ili tulioweka kwenye hema hili lote. Na akitoka hapa anaenda nyumbani, akifika nyumbani amefungiwa geti, analala nje, yani nje ya gari hapo. Asubuhi anamkia hapo, anakuja hapo kufanya kazi tena.
Maana alikuwa hana kazi. Lakini kwenye hali hiyo ya kumwambia Mungu, kumbuka niko kwenye hema lako, kama sio lako basi sitavuna kitu, lakini kama la kwako mimi nitakutana na wewe. Yeye ni mfanyabiashara wa mbao. Mungu akamuinua mtu wa kumpa tenda amletee mbao, asupply mbao. Akamwambia, mimi nitalipa hilo deni lako, naingia mkataba na hiyo benki, nakupa pesa hizi, nenda kaniletee mbao. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo akaenda kuchukua mzigo, analeta, baadaye ya kuchukua faida, ile faida inapelekwa kule inalipwa benki. Kwa hiyo hakutumia pesa yake hata kidogo, na alipomaliza bado akawa na balansi ya pesa iliyobaki. Ndio mahali ambapo baada ya kazi ya ujenzi tu kumalizika na zile tenda zikafunguka. Hajasema tu, na sio vizuri kusema sana, lakini kiukweli pamoja na semitrela mbili ambazo anamiliki sasa hivi na vitu vingine vingi, lakini anadai nje, sio pesa ambazo labda huku anadai milioni 100, huku anadai milioni 50, huku anadai hiki hapa, ambazo ni za kwake. Kwa Mungu amemtoa kwenye ile zero, amempeleka, amemketisha pamoja na wafalme. Amesupply vitu mpaka wale walio supply kwao ndio wanasubiri kumlipa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hiyo, hasa kwa ajili ya jinsi ambavyo kweli alijitoa kwa moyo wake wote, kwa roho yake yote, kwa mwili wake wote, yaani kwa kila namna. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nitakuwa na ushuhuda na shukrani.
Amen.
Shukrani ni mwezi huu wa 12 mwanzoni nilipatwa na msiba wa kaka yangu. Nilifiwa na kaka yangu. Nilikuwa kwenye wakati mgumu sana, lakini namshukuru Mungu sana. Tulifanikisha ule msiba kwa kiwango cha juu sana tu, yani tukamaliza bila kuwa na deni. Alifia kijijini, mimi nikiwa kwa Arusha. Na kama kanisa nilipata faraja kubwa sana kupitia maombi na faraja nyingine kupitia kwa mtumishi. Na kama kanisa, kama huduma, mtumishi aliniambia atamani sana kushiriki na mimi ule msiba, lakini kutokana na taratibu za kule ikashindikana kusogeza siku ya kuzika. Lakini Mungu ametufanikisha na kupitia huduma mtumishi wa Mungu, mama mtumishi alishiriki kwa niaba ya huduma. Tumefarijika vya kutosha. Mungu alikuwa upande wetu, tumeshinda, tumemaliza na tumerudi salama. Namshukuru Mungu sana kwa hilo. Nashukuru sana kanisa kwa hilo. Ushuhuda wangu, mtoto wangu Gertrude njoo, alikuwa anafanya mtihani. Ya amefika ule ni alifika wakati wa kufanya mtihani, ndo anaanza mtihani, ikawa anadaiwa ada. Gertrude njoo. Ya ameshafika, wanaanza mtihani, nadaiwa ada, sina hata 100. Nikamchukua rafiki yangu Malia, nikaenda naye kule chuo. Yaani wameshafika mpaka ile hatua wameshaanza mtihani wa kwanza, akanyimwa kufanya mtihani. Ikawa kwamba kama sijalipa atakuja kufanya na waliofeli. Lakini nilipomchukua rafiki yangu Malia kwenda naye, Mungu akafungua mlango, Malia akalipa ile ada na akafanya mtihani akamaliza, na ameshamaliza field, sasa hivi anamaliza, anasubiri kazi.
Makofi kwa Bwana Yesu Kristo.
Ushuhuda wangu mkubwa sana ambao namshukuru Mungu, kupitia maombi ya ardhi Mungu anafanya mambo makubwa sana mno. Kuna jirani yetu ambaye alikuwa na paka wengi kweli, yani tumeikana mpaka kama ukuta hivi. Alikuwa na paka wengi kuliko, alafu walikuwa wanamuogopa kweli, wanasema ni mbaya, lakini mimi sikumuona ni mbaya kabisa. Tena alikuwa hata anauza mayai, lakini mimi nikienda naenda kununua mayai, lakini lazima ile pesa niombee kwanza kabla sijampa. Mpaka mwenye nyumba naye kaa aliniambia huyo mama sio mzuri. Mimi namshukuru Mungu kupitia maombi ya ardhi, yule mama sasa hivi ameokoka, anaenda maombi.
Makofi kwa Bwana Yesu Kristo.
Nikakumbuka neno alilosema mtumishi hapa, akasema inatakiwa tukifika mahali, tukikanyaga mahali tupabadilishe.
Ile miungu walikuwa wanaitumikia wale wale kwenye lile eneo, wamgeukie Mungu wetu. Kama ni ofisini, umeingia ofisini, kule ofisini wamgeukie Mungu wa Yesu Kristo. Na ndio imetokea kwangu. Namshukuru Mungu sana kwa hilo. Hata wale paka hawapo tena hata mmoja. Sijui hata wameenda wapi. Yaani saa 12 kamili mama ameshatoka anaenda maombi. Na kwanza kabla ya hapo alipata ajali moja mbaya sana, tena mbele yetu. Na mimi nilikuwa kwanza kumbeba kumweka kwenye taxi kupeleka Mount Meru. Baada ya kupona yuko zake ameokoka anaenda maombi Safina.
Amen.
Mungu, namrudishia Mungu sifa na utukufu.
Makofi kwa Bwana Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akubariki sana. Sadaka yako pamoja na shukrani zako tunaziweka mbele za kiti cha Mungu, tunaziweka wakfu kwa damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu zikapate kibali kama sadaka ya Kornelio sasa na siku zote. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Wema. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ulinzi wake, kwa kuwa nilinda toka nimeanza Januari 2018 na hata natarajia kuingia 2019 kwa neema yake.
Amen.
Ni mengi sana nimepitia, magonjwa, madhaifu, lakini bado ameendelea kunipigania. Nimeona rohoni mwangu nimeguswa kumtolea sadaka ya shukrani kwa yote aliyonitendea, ili mwaka unaokuja niendelee kusonga mbele kwa ushindi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Makofi kwa Bwana Yesu Kristo. Tumeiweka wakfu sadaka yako hii. Roho Mtakatifu, sadaka ikasimame kama alama ya kumtenga mbali na kila udhaifu na ugonjwa wa kila namna, sasa na siku zote. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Unaweza kusema kwa ushindi kidogo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Sandiana. Namshukuru Mungu amenilinda kuanzia mwaka umeanza mpaka sasa hivi, amenilinda ndugu zangu, wazazi wangu, marafiki zangu na wote. Pia namshukuru Mungu kwa sababu mwaka huu nilipokuwa naanza mwezi wa kwanza kwenye maombi tuliambiwa tuandike mahitaji yetu, nikaandika mahitaji yangu, namshukuru Mungu yote yamefanikiwa. Nilimwomba pia Mungu anipe kibali katika shule nitayopangiwa, nimepata kibali. Hivyo pia nimeendelea katika watu wengine kwenye maombi, nilikuwa sijaendelea, sijakuwa kiroho, lakini sasa hivi nimekuwa kiroho mpaka nahubiri shuleni, namshukuru Mungu.
Amen.